Karibu mtazamaji, na sasa ni habari za biashara. Thamani ya paundi ya Uingereza imeporomoka kwa kiwango cha juu kutokana na uamuzi wa raia wa nchi hiyo kupiga kura iliyoamua kujitoa katika jumuiya ya Ulaya. Sarafu imerekodi anguko la thamani kwa zaidi ya asilimia 10, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa tangu mwaka 1985.
Benki Kuu ya Uingereza imeweka wazi kwamba inaratibu kwa karibu hali ya mambo ili kuona maendeleo ya thamani ya sarafu na kwamba itachukua hatua zote muhimu kunusuru uchumi na mdororo zaidi wa sarafu. Aidha, bei ya mafuta imeporomoka ambapo bei ya mafuta ghafi imeshuka kwa asilimia 5.2. Hisa katika soko la hisa la London zimeshuka muda mfupi baada ya Waziri Mkuu David Cameron kutangaza kujiuzulu wadhifa wake kutokana na kura ya kujitoa katika Umoja wa Ulaya.
A negotiation with the European Union will need to begin under a new Prime Minister.
Hisa za makampuni makubwa yaliyoorodheshwa kwenye soko hilo zimeporomoka kwa mkupuo kwa zaidi ya asilimia 8 mapema Ijumaa asubuhi, lakini baadhi ya makampuni makubwa yametoa msimamo yakieleza kutokuwa na wasiwasi juu ya biashara zao kudorora, likiwemo shirika la ndege la British Airways. Tafsiri ya kudhoofika kwa paundi ni kwamba sasa itakuwa na uwezo mdogo wa kununua dola chache za Marekani na hata sarafu nyingine, suala ambalo linafanya manunuzi ya bidhaa nje ya Uingereza kuwa ghali, ambapo wabashiri wa masuala ya uchumi wanadhani huu ndio mwanzo wa kuyumba kwa uchumi, japokuwa wasafirishaji bidhaa nje ya Uingereza watapata faida zaidi.
Naam, karibu mtazamaji katika habari za michezo. Imeelezwa kuwa mashindano ya ngumi za ridhaa yanayoendelea kuchezwa katika uwanja wa ndani wa taifa ni kipimo cha mabondia wa Tanzania kutokana na kushirikisha mabondia kutoka Nigeria na Uganda kwenye michuano ya kimataifa.
Mashindano ya ngumi za ridhaa kombe la Meya jijini Dar es Salaam yalianza Juni 22 ambapo yameshirikisha mabondia 78 kutoka nchi tatu za Kenya, Nigeria na wenyeji Tanzania. Rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT Muta Rwakatare anasema michuano hiyo itakuwa msaada kwa mabondia ambao wanajifua kuelekea mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Kwanza kabisa inatoa fursa ya kupata uzoefu wa kupitia nchi mbalimbali. Unajua, katika ngumi kila nchi ina staili tofauti na kila kocha ana staili tofauti na kila kocha ana design tofauti. Kwa maana hiyo, upiganaji wa Kitanzania utakuwa tofauti na upiganaji wa Kenya, upiganaji wa Kitanzania utakuwa tofauti na upiganaji wa Nigeria.
Katika hatua nyingine, rais huyo amesema wako mbioni kuandaa mashindano mapya ya ngumi za kulipwa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa shirikisho hilo kupata mabondia kupitia eneo hilo.
Kama shirikisho tuna mpango wa kuitisha mashindano ambayo yatashirikisha professional, sababu sasa hizi kwenye amateur tumepata professional amateur ambayo mpaka sasa hizi kuna na mabondia ambao wakulipwa wanastahili waingie katika hii amateur. Kwa hiyo hii nia na mazumuni tutakapofanya na sisi mashindano yetu na ya klabu bingwa hapo baadaye, nia ni bondia kwamba asipoteze ile confidence yake, asipoteze kujiamini, asipoteze kisaikolojically kujielewa na kujiheshimu na kujitambua.
Ngumi za ridhaa zinatakiwa kupewa kipaumbele, kwani ndiyo chimbuko la ngumi za kulipwa, ambapo mabondia wanatakiwa kunolewa huko wakiwa na umri mdogo kabla ya kufikia ngazi pevu ya kushiriki katika masumbwi ya kulipwa. Gervas Charles Mwatebela, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF imeondoa klabu ya Entente Setif ya Algeria kutoka michuano ya klabu bingwa Afrika baada ya mashabiki wake kufanya vurugu katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini Jumamosi iliyopita.
Katika mchezo huo Mamelodi ilikuwa ikiongoza kwa magoli 2-0 hadi dakika ya 90 ya mchezo huo kwa magoli ya Tiani Mabunda na Bilian Tikama, ikiwa ni idadi kubwa ya magoli ya kihistoria kwa timu hiyo ikicheza katika ardhi ya Algeria. Taarifa ya CAF imedokeza kuwa mashabiki waliingia uwanjani katika dakika ya 90 ya mchezo huo na kuanza kurusha fataki, fashfash, makopo na mawe na kusababisha baadhi ya mashabiki, maofisa wa polisi na waratibu wengine wa mchezo kujeruhiwa. Kwa mujibu wa sheria za CAF, endapo mashabiki wa timu wenyeji wakifanya vurugu na kuvamia uwanja kabla ya mechi kumalizika, basi matokeo ya mechi hiyo yatafutwa Baada ya kadhia ya nchini Algeria, Mamelodi sasa itakuwa na kibarua cha kusaka ushindi wake wa kwanza dhidi ya Enyimba ya Nigeria.
Mtazamaji, karibu katika habari za burudani. Albamu ya Adele iliyovunja rekodi ya 25 sasa inapatikana katika mitandao mbalimbali kama vile Spotify, Apple Music na Tidal.
Wakati wa kuachiwa kwa albamu hii mnamo mwezi Novemba mwaka jana, ilikuwa ikipatikana kwa kununuliwa madukani au kwa kupakuliwa kwenye mtandao, ambapo sasa mashabiki wanaweza kusikiliza moja kwa moja kupitia mitandao hiyo. Nyimbo mbalimbali ikiwemo Hello iliyomtambulisha katika ulimwengu wa muziki pamoja na When We Were Young zitakuwepo. Katika mahojiano yake na jarida la Times, Adele ameweka bayana kuwa huu ni mwanzo wa kazi zake kusikilizwa na mashabiki wengi zaidi, japokuwa ameweka bayana kuwa hiyo si njia pekee kwa mashabiki kufurahia muziki wake.
Naam, mtazamaji, katika kipengele cha swali la leo tumeuliza wakazi wa Dar es Salaam kuwa waziri mkuu wa Uingereza aliyejiuzuru jina lake anaitwa nani?
Nani huyu Cameron?
Huyu anaitwa David Cameron.
Ni nani huyu? Ni David Cameron.
David Cameron.
Mtazamaji, jibu la swali la leo ni waziri mkuu wa Uingereza aliyejiuzuru anaitwa David Cameron. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla kuacha, hebu tena tuangalie tuliokuwa nayo japo kwa muktasari. Jumla ya watumishi hewa 1057 bainika mkoani Mwanza, huku serikali ikionya hatua za kinidhamu kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Mwana wa rais wa zamani wa Senegal Karim Wade alishtakiwa kifungo kwa rushwa aachiwa uhuru baada ya kupata msamaha wa rais. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kujiuzulu wadhifa wake muda mfupi baada ya Uingereza kupiga kura ya kujitoa Umoja wa Ulaya. Mtazamaji, tutakuletea tena taarifa yetu ya habari hapo kesho kuanzia saa 1 dakika 30 jioni. Hadi wakati huo, furahia vipindi vyetu vinavyoendelea. Shukran kwa kutazama TV1 Habari. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari, jina langu ni Godwin Mawanja na kutakia usiku uliokuwa mwema.